Karibu Tuzo Online.
Leo ni Septemba 9. Karibu sana Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kuanzia jana. Leseni ya Juma Mgunda, lakini tunajua Simba na Yanga zote zinaenda kwenye mechi za kimataifa kuanzia hapo kesho. Wengine wanakutana Zalan, lakini wengine wanakutana na Nyasa Big Bullet. Tayari wapo nchini Malawi. Mambo yatakuwaje? Lakini hapa tunakutana na Pasi Milioni kufanya naye exclusive. Yeye atafunguka kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea kwa siku ya jana na leo. Twende pamoja mpaka mwisho, na kama nilivyokujuza hapo awali, kama huja subscribe basi fanya hivyo mapema ili uendelee kuwa nasi tukuletea interview na taarifa mbalimbali za michezo zinapotokea hapa. Karibu sana Pasi Milioni.
Safi safi kakaangu. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama hivi kakaangu. Sina baya kivile, moyo mweupe kama tishu kakaangu. Simba taifa kubwa. Huwezi kutaja taifa kubwa bila kuitaja Amerika. Ndio Simba Sports kwamba taifa kubwa. Na ukiangalia Amerika kama Amerika, wengi nafikiri labda wanakuwa waelewi, lakini sisi wengine tunapenda kufuatilia. Unapoambiwa taifa kubwa lazima ufuatilie taifa lako kubwa lina vitu gani ambavyo vyenye mvuto na watu wapate kuelewa. Hii kofia kama ulivyoiona kwa kule Amerika, mara nyingi wanapenda kuvaa wale jamaa wanaitwa Ku Klux Klan wale.
Okay.
Wale jamaa ni kama koo fulani wale Ku Klux Klan. Wale jamaa ndio ambao kwa kule Amerika kama unavyoona Uingereza ile familia ya Kimalikia, kwa kule Amerika ni wale watu ambao wanachagua wale maseneti. Marekani kuna wale maseneti. Wale maseneti akisikia seneti anaitwa na Ku Klux Klan, anachanganyikiwa kuna nini. Wale wana uwezo wakiwaambia seneti yule rais mliomchagua hatumuhitaji kweli, dakika 10 nyingi. Hawa watu ni mashuhuri sana kule Amerika, wanaheshimika, wanajulikana. Kwa hiyo ndio staili zao za kofia zao wanavaa staili hii hapa. Utakuta zingine wanaweka kama vitambaa namna hii, kitambaa kinashuka namna hii, unakuwa unaona macho tu namna hii. Kwa hiyo ndo sisi hii nililetewa zawadi na rafiki zangu wa Amerika. Unajua mimi si unajua tena mzee wa pasi milioni na wengi na watu wengi wenye mahaba na Simba Sports kakaangu.
Sawa, tuzungumze issue ya, of course, actually ukiachana mchezo wenu dhidi ya Nyasa Big Bullet, issue ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene kutoka kwa Gosi wa Kaya akaja Simba, yamezungumza vitu vingi sana kwamba hana leseni A ile ya kafu, lakini hatimaye kabla hatujaenda hewani mambo yako hadharani. Ni nini hii?
Kaka tu nachotaka nikuambie, mara nyingi mimi na slogan yangu ile ya mshamba elewi. Simba Sports kwanza tushukuru sana kumpata mwekezaji Mohamed Dewji mwenye mahaba, mwenye mapenzi mazito na timu yetu ya Simba Sports. Jambo la kushukuru sana, ni mweredi, anaelewa Simba tunahitaji kitu gani, tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Pili, kutuletea Barbara Gonzalez Madigiri. Naposema Barbara Gonzalez Madigiri ni mwanadada shupavu. Unajua sasa hivi hawa madada hawa wanawake sasa hivi wamekamata kabisa Tanzania yetu na kweli kazi wanaipiga. Ukiangalia kwa mfano kama mama yetu, unaona ni kazi anavyopiga. Ukija Barbara unaona kazi anavyopiga kwetu sisi, sio mweledi ambaye anaelewa. Ni mtu ambaye anashaurika kwa jambo la aina yoyote. Ukija ukiangalia hata pande zetu za Mivinjeni huku tunaye mama yetu anaitwa Florence Inki anaye ambaye mimi namuitaga mama yangu kwa huku Mivinjeni. Ni mtu ambaye ukikaa naye unajua kabisa huyu ana kichwa fulani yani cha kuelewa mbele ya safari. Mama yetu mama Florence Inki. Ukiangalia swala la Barbara Gonzalez baada ya yule kocha kuondoka Zoran, na kuangalia Matola pale yuko peke yake kama msaidizi kwa Tanzania yetu, akaangalia ni kocha gani ambaye ukimwangalia akikaa kwenye timu yetu ana msaada tosha. Moja kwa moja kula ikamwangukia Juma Mgunda.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda, sababu Barbara ni msikivu, aliuliza baadhi ya watu vipi, ukiangalia kaangalia Juma Mgunda. Juma Mgunda akikutana na sisi Simba Sports tunaona mziki unavyokuwa. Tena na wachezaji tu wa kawaida kawaida tunaona balaa lake. Ukija ukiangalia Juma Mgunda hata akicheza na watani wetu wa jadi, shughuli inakuwepo. Watu inavyokuwa balaa inakuwa ilika ilika kaka hatari. Ukija ukiangalia akicheza na Azam balaa lake linavyokuwepo. Kwa hiyo akaangalia hapa Juma Mgunda anafaa. Sasa zikatokea tu habari tu kwamba hana cheti hivyo, kocha kama yule Guardiola mnene wa Tanzania yetu Juma Mgunda mweledi, mwenye kuelewa, mwenye kujua ibada, mwenye kumjua Mungu. Unajua Juma Mgunda mimi napendaga sana anapoanza kumtanguliza Mungu na kusema watu mniombee. Mungu kila kitu. Wengi walikuwa wanabeza, sijui hana cheti. Hivyo kama Juma Mgunda hivyo unaweza ukawa na elimu kama ile ile kama Juma Mgunda bila kuwa na cheti kweli? Kwa vile mimi slogan yangu ile ile kwamba mshamba elewi, wameumbuka, wamefezeka. Wale wa mikoani wengi walipata tabu sana. Unajua sisi Simba sio siri, tuna bahati mbaya sana na baadhi ya vyombo vya habari. Tuna bahati mbaya mno. Vikataka kupekenywe pekecha kupekecha kwamba ana cheti, ana leseni, Ana leseni. Wengi wamepata tabu wenzangu kama Moshi wale Dula Boma Ng'ombe Moshi wale trafiki kapata tabu muda wote jana yenyewe hajalala sawa sawa. Jamani kweli Juma Mgunda kaenda kule hivi kabewe tulia. Simba waeledi na Simba tunaelewa kitu gani kinachofanyika. Ukija ukiangalia wale wa Zanzibar sio kina Abdul Vuguvugu wote kama huyu jamaa wangu mwingine ambaye yuko Japan ambaye anaingia Unajua Haji Abdalla naye anaingia Jumatatu hapa, anaingia Tanzania Jumatatu kutoka Japan yule mnyama. Wale makomando wa Simba wa miaka ya zamani wale. Bwana vipi Juma Mgunda na cheti? Ngambia hakuna, babla anaelewa na anajua Simba tunataka twende wapi. Wameumbuka kweupe, kwani kumekuja kabla kiza Kweupe wamezalilika kakaangu. Sisi ndo Simba blaza, tunajua kitu gani tunachokifanya kakaangu.
Lakini mjadala Manara ndio aliyokuwa ameanzisha. Kwa nini amekuwa akiwataki sana Manara? Kwa sababu ndio mjadala mkubwa ulianzia pale, kwamba hana cheti, hana nini na ukawa mkubwa sana.
Kaanza nani kuongea?
Manara.
Yes, kwenye mpira hayupo. Yeye kwenye mpira hayupo kakaangu. Unamwongelea mtu ambaye kwenye mpira hayupo. Kwanza yeye hakupashwa hata kuongelea habari ya mtu anayehusika na mpira.
Kwa nini? Kwa nini si mdawa lakini wa soka?
Yeye kafungiwa tayari. Yeye kasha ana vigezo, na ndio maana kadri siku zinavyokwenda anazidi kushushuka.
Kwa hana vigezo.
Watoto wale wa kimjini jini wa mjini mjini yale maneno ya kizamani unasema kwamba anazidi kufeli. Anazidi kufeli. Simba kaka, zamani tulikuwa tunasemaga Simba form 6, yani ile form 6 sasa hivi si ndio mavio vio madigrii Yani sisi Simba unajua tushatoka kule kwenye mazingira yale ajabu ajabu. Yule kwenye mpira sasa hivi hayupo. Kwa sasa hajui afanye nini. Kwa hiyo akikurupuka tu akishaweka vitu vyake sijui maskini ya Mungu na hisi kama kuna kitu yule atakuwa anaweka kinamchanganya changanya akili.
Kitu gani hicho mzee Bazuli?
Anajijua mwenye binadamu mwenye akili timamu huwezi ukawa kila siku yani unafeli wewe tu, kila siku unafeli wewe. Yule ameshafeli sana vitu vingi kaka, amefeli sana sana sana.
Lakini amewasaidia sana kipindi kile.
Wapi kipindi kile? Sana sana alikuwa anatuchonganisha tu. Mara kabeba mlaputopo, oh, angalieni goli hili. Hili jamani goli tunaonewa, tunadhulumiwa. Yani yeye kila anapokwenda ni mtu ambaye wa kutaka watu kama kuchonganishana Yani ni mtu kama mwenye penda penda mambo ya fitna fitna. Sasa mimi nasemaga huyu kasoma dini, kasomea dini wapi? Unajua mimi nakuwa simuelewi mpaka mimi najiuliza kama huyu anasema kasoma dini, hivyo mtu kabisa anaopenda kusoma soma dini. Unajua kwenye dini unajua utakiwi kuwa muongo Uongo kaka hatari. Mungu unajua hapendi uongo. Lakini ukiangalia mambo yake mengi, muongo muongo. Haya, Mgunda kasema hana cheti. Mgunda hana leseni. Si ndio maana?
Yes, yeah.
Labda kama leseni ya gari. Lakini kama ya mpira Mgunda anayo. Mbona mimi Mgunda hata nilipopata zile taarifa nikampigia baada blaza Mgunda vipi? Mimi namuita Guardiola.
Guardiola.
Big Guardiola vipi? Akacheka vipi pasi milioni? Nikamwambia sasa mbona nasikia huku jamaa hivi wanasema hivi, kaambia achana nao bwana mshamba. Wewe si una slogan yako bwana mshamba elewi. Kweli mshamba elewi. Matokeo yake ndio hayo. Yaani kadri siku zinavyokwenda yule jamaa zile CV zake zinazidi kudrop, zinashuka.
Sio zinapanda.
Sisi zinashuka. Unajua nikwambia kitu kaka.
Zinashuka.
Unajua Babla na Mo yule jamaa aliwasema sana kwa mabaya. Kawasema sana kwa mabaya, lakini sasa wale wakawa wako kimya. Sasa wale malaika zao wale Babla malaika zake na Mo malaika zake ndo wanamshambulia yule. Yule iko siku tunakokwendea mbele ya safari anaweza akasema oh, hata hii Simba yenyewe sio ya Tanzania hii, bora ikaishi Ulaya. Anakuendea akili yake. Mimi na uhakika kaka.
Yaani atasema Simba sio Tanzania. Kwa nini?
Hii Simba sio ya Tanzania, bora ikaishi Ulaya. Siko mambo tunayafanya makubwa ndio tunakuendea kwa kangu. Kwa hiyo kwa vile mshamba elewe, tulia tu. Sisi tunajielewa mno kakaangu. Tuko kamili gado, tuko vizuri kakaangu.
Sawa, lakini hii ya makocha kutokukaa kwa takriban kama miaka 5, mmeachana makocha wasiopungua 5, akina Patrick Aussems, akina Didier, akina Pablo, akina Zoran Maki. Kwa nini makocha wakae sana?
Sisi target yetu Simba Sports, makocha wote wale anayekuja sisi sio tena kama tunataka kuna hatua tunaitakaga. Wale waliokuja wengine tutaka hatua ya makundi, Tukaenda kwenye makundi, wengine tukaenda kwenye hatua ya robo finali, wakatupeleka hatua robo finali. Kwa kila mwana Simba sasa hivi target yetu kubwa sana ni finali aidha nusu finali. Hicho ndo akili yetu wana Simba tulipofikia. Unajua mara nyingi sisi tumezoea ni mtu kwa mfano ukipata 5 kesho unataka 10. Utaki tena ile 5. Kwa hiyo wale na makocha sisi zile ahadi zetu tunazopeana nao na wao, na sasa hivi dunia nzima ishafikia hatua tena kocha yote sisi tutakayemhitaji utasikia kuna timu nyingine naye inamhitaji. So umeona Juma Mgunda, usije ukashangaa naye Real naye akasema wanamtaka Juma Mgunda kwa vile tumemtaka sisi Simba Sports kakaangu. Yaani sisi tuna point yoyote, wengine naye wanamtaka vile vile kutokana na ubora wetu na thamani yetu ya Simba Sports, jinsi ambavyo tulivyotengeneza Simba yetu kakaangu. Tuko vizuri mno, tuko vizuri mno, ndio maana kila mtu anaitamani Simba Sports. Na ndio maana anajikutaga na shangaga kabisa, utakuta mwana Simba habari baada ya kupewa na uongozi wake azielewe, yeye akishazisikia mtandaoni tayari anakuwa anapayuka payuka, anaongea vitu tofauti tofauti. Mimi nachoambia siku zote wana Simba wajitahidi sana kutulia, wasikilize viongozi wetu wanasema nini. Utakuta mtu anaongea vitu ambavyo hata havipo kabisa, havipo hata duniani, hata katika mpira. Kama kuna mmoja alimsikia dada mmoja maskini Mungu ana rangi nzuri. Rangi yake nzuri, nyeupe tu. Unajua rangi nyeupe rangi nzuri eh? Nyeupe rangi nzuri eh? Mzuri tu lakini maskini ya Mungu sio aliingizwa na pepo mwilini mwake, kajikuta anaongea vitu tofauti. Babla Masoni. Jamani, tushatoka tena huko, tushatoka huko. Maskini ya Mungu, unajua mara nyingi mtu ambaye alizoea kula nyama mtu aachi. Yule tumeona juzi kati, kenda kamkita mtu maskini ya Mungu, nasikia utumbo si umefanyaje hata tuelewelewi. Kwa hiyo ndio hivyo unachoambia tu wanasema wao endelee kutulia tu. Kila kitu viongozi wetu wakatuambia sisi ndio tukisikilize, lakini haya mambo kusikia mitandaoni hivi na hivi tuachane nayo. Nachoambia wana Simba waache kabisa. Ndio maana mimi na slogan yangu ile ya mshamba elewi.
Tumeenjoy sana bwana. Tumalize sasa, mna mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet, mchezo wenu wa kwanza kabisa mnaanzia ugenini, lakini mtarudi katika uwanja Benjamin Mkapa. Unaiona Simba ikisonga mbele licha ya juzi pia niliona unalalamikia kwa nini washabiki walalamika sana kutokana na ile performance ambayo mlionyesha. Unaona wapi Simba kwenye michuano hii ya klabu bingwa?
Sisi ndio target yetu ndio hii ishafika, na ndio malengo yetu ndio makubwa kabisa tunayohitaji. Kesho mtaiona Simba nyingine kabisa, Simba nyingine kabisa ambayo kana kwamba hamtoamini macho yenu. Kama ilivyokuwa slogan yetu, tutapata matokeo mazuri, mchezo utakuwa mzuri. Kile ndio kipimo cha Simba Sports mtakiona kesho kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa tutakapofikia kesho, na hakika tutapata matokeo mazuri tu, isipokuwa tumtangulize Mungu mbele, ndio Mungu kila kitu. Najua timu itatoka kule, ikitoka kule Malawi, sisi wengine mambo tu kidogo yaliingiliana ingiliana. Mimi Mungu akinijalia, mechi ya Jumatano tarehe 14 nitakuwepo Mbeya, maana Jumatano katikati ya wiki kidogo mechi kwangu mimi kidogo zinakuwa nzuri, maana napendaga Jumapili niwe jirani na kwenye nyumba ya ibada. Kwa hiyo hii sina shaka yote. Jamaa zangu wa Grand Kias, unajua kule ndo nyumbani, Tunundu Tumbombo sijui. Ndo kule kule naanza kujifundisha lugha ya kwao kusudi nikifika kule nisipate tabu. Tununu Tumbombo. Tenda sawa. Tenda na Victor aliniambia wana lugha yao nyingine kwamba ulichokula kinatosha, anasema ulile kaku. Yaani ulichokula kinatosha. Kwa hiyo ndio hivyo najifundisha fundisha kidogo maneno mawili. Sio mbaya sana kaka.
Sawa, tumalize sasa neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba hasa katika kipindi hiki ambacho wanakipitia.
Nachoambia kwa viongozi wangu wa Simba, slogan yetu, mimi binafsi nawaamini mno sana viongozi wangu wa Simba Sports. Slogan yetu waliotuachia wazee wetu ya kwamba Simba nguvu moja. Umoja wao viongozi wetu ndio msaada katika timu yetu. Viongozi wetu matawi washikamane nayo. Matawi washikamane nayo. Wao wenyewe wawe pamoja. Wapeane nguvu wao kwa wao. Wasiwe na kasikia hili kasikia hili, wao wote washikamane, wasaidiane, wapambane. Simba yetu ile nguvu moja. Sisi hakuna timu yoyote itakayetuzuia hapa kwa Tanzania yetu. Mimi na uhakika umoja wao wale viongozi wetu na matawi yote tukishikamana vizuri hivi, sisi kwa Tanzania yetu hakuna timu yote ya kutuzuia. Nachoambia tuna wale mashabiki, Maki kuna mashabiki ambao wao wanachohitaji ni matokeo tu. Mpira una vitu vitatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Unaangalia timu yako imeshindwa kwa staili gani, imeshinda kwa staili gani. Ndio maana mimi napendaga sana pila Zuchu sasa hivi, pila pasi maini, ambaye maini nafikiri unaelewa hata mtoto mdogo anaweza akayala. Ndio pila ambalo mimi nalolitaka Simba Sports. Kwa hiyo nachowaambia tuendelee kushikamana. Sio kwamba wewe unasema oh, timu haijashinda haijashinda. Wewe umekwenda kwenye ibada kwenda kumuomba Mungu wetu atupe nguvu timu yetu.
Mungu ndio kila kitu. Tutangulize Mungu mbele, Mungu atatusaidia na hakika tutafanya vizuri bila pressure na yote. Nachoambia tu wana Simba, tuache hii kufuatilia mitandaoni, wengine nafuatilia mimi karibu makundi yote yale ya Simba Sports nayo, yote yale nayo, si wekundu wa Chalinze, sijui Simba fans nini nao wale, Simba VIP, wote wote nayo kwenye makundi yote nao, nawasikiliza wote wale maoni yao, michango yao wanavyoongelea timu iko hivi iko hivi. Yale kwenye makundi tuache ile unafiki. Tupambanie timu yetu. Sio mtu unakaa kwenye group unaanza kuongea vitu ambavyo huna uhakika navyo. Kama leo mlikuwa mnasema Mgunda ana cheti. Haya, si leo si ndio mnaumbuka kama mlimaliza maneno. Wale viongozi wetu tushikamane na viongozi wetu. Unajua usiposhikamana na kiongozi wetu unajipotea. Yaani wewe mwenyewe ndio utakuwa unajipoteza. Unapomsema kiongozi wetu hadharani ili iweje? Ili kusaidie nini? Ili iwe nini katika mpira wetu? Ujenge mpira. Wenye mpira wetu katika Tanzania hii amna kificho, anajulikana ni Wallace Karia, ndo mwenye mpira wetu wa Tanzania. Yeye ndo anajua kocha gani ana leseni, kocha gani hana leseni, yupi yuko vipi, yupi afungiwe, yuko afanye nini. Yule ndo mwenye mpira. Sisi wengine wote huku ni wapambe wa ule mpira, kutengeneza mpira wetu. Tuendelee tu kushikamana, tusiwe na pressure na yote, tusiwe na pressure na yote. Nachoambia na Simba, tuendeleze tu umoja wetu na mshikamano wetu. Rafiki zangu kipenzi kama Waji na Dodoma moja Moses asiwe na pressure na yote. Simba nguvu moja. Kigamboni yote, lakini mao Kigamboni wote. Yaani wote wote wana Simba wote, maana sina na kijiji cha watu, dunia nzima wale wote ndugu zangu. Sababu yangu kipenzi pachangu alenipazi, Simba nguvu moja, sina mengi kivile kakaangu.